Ikiwa ni mwendelezo wa habari ya kunusurika kukatwa ulimi kwa mkazi wa Gozo Kisemu Matombo mkoani Morogoro, Clouds TV imezungumza na Zainab Rashid na kueleza jinsi alivyonusurika. Unajua ilikuwaje? Fuatana taarifa ya Rachel Chizoza ambaye inasoma kwako na Tamim Adam.
Zainabu Rashidi ni mkazi wa kijiji cha Gozo Kisemu, kata Lusani, eneo la Matombo mkoani Morogoro, ambaye amenusurika kukatwa ulimi baada ya kuvamiwa nyumbani kwake usiku. Zainabu na kaka yake aliyekuwa akiishi naye Elias Rafael wanaeleza kisa hicho kilivyokuwa.
Kabidi wamepiga ngumi hapa kichwani, wanashikashika kichwa, wanashika shingo. Mmoja yule ulimi unateleza, chukua tambaa. Wamechukua tambaa wamenivisha, ndio la pili yule kurudia la pili ndio kaka kule kaamka.
Kwenye muda wa saa 5 hilo tokeo ndo limetokea. Tukasikia lango lile puu, kaka mimi na mimi kwangu puu. Mmoja amenivaa mimi, wengine kwa dada huko. Mimi naita Ngubi, Ngubi tunakufa Ngubi.
Kabla ya tukio la kuvamiwa, chokochoko zilianza mapema, ikiwemo kuchimbwa kwa shimo chumbani kwake uvunguni mwa kitanda.
Mara ya kwanza alichimba kuanzia kitanda mpaka kitanda. Mara ya pili wamechimba shimo kama la kumfukia mtu. Walivyochimba. Mara ya tatu ndio hiyo kuja kuniua mimi, watoe ulimi, watoe ulimi huo.
Baada ya kupatiwa matibabu hospitali ya mkoa wa Morogoro, Zainabu alilazimika kuondoka kijijini na kuhamia jijini Dar es Salaam kwa watoto wake. Hapa anaeleza hali yake baada ya matibabu.
Nilikuwa nimetatiwa kulala kote, kulala kote kila saa nilale. Maki nani loni hapa palikuwa panauma na hapa aliponikalia futi. Haya, hospitali nimepata sindano mbili kuja pale. Wamenipima kwenye x-ray. Wasema mbavu moja imevunjika.
Ili kujua hali ya usalama ilivyo kwa wakazi wengine wa kijiji cha Gozo na kauli ya jeshi la polisi, usikose Clouds TV habari hapo kesho.
Kuishi kwingi, kuona mengi.